Vifaa au ni brand ya MITz Group ambayo inajihusisha na utengenezaji wa vifaa kwa ajili ya kujifunzia watoto kwa vitendo, na hasa kwenye haya masomo ya sayansi au kwa lugha rahisi ya huko duniani kwa sasa hivi tunasema STEM, kwa maana ya Science, Technology, Engineering and Mathematics.
Katika jitihada za kushiriki kukuza teknolojia nchini, The Chanzo kama mdau iliweza kutembelea taasisi inayojishughulisha na ubunifu katika masuala ya elimu. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya MITz Group, Wilson Richard Mabala, anatueleza safari ya ubunifu huu.
Tulianza kama kampuni ambayo tunalenga kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko katika jamii yetu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo miongoni mwa mawazo ambayo tulianza kuyafanyia kazi ni hili. Tuliona kuna changamoto kwenye jamii kwa maana ya tunajifunza mara nyingi darasani hasa masomo ya sayansi, lakini tunajifunza zaidi nadharia. Kwa hiyo tukawa tumefikiria kwamba kwa nini tusitafute au tusitengeneze namna ya mtoto anapokuwa anajifunza darasani haya masomo ya sayansi awe na uwezo wa kuya connect moja kwa moja na mazingira ambayo yanamzunguka, ili imsaidie katika ile nadharia ambayo anaisoma, asiwe anakariri zaidi bali aweze kuelewa.
Mwaka 2017 waliweza kutoa mfano wa kwanza ambao baadaye ulifanyiwa marekebisho baada ya kushirikisha walimu pamoja na ofisi ya mkoa wa Mwanza na kupata mawazo mbalimbali ambayo yakawa chachu ya kubadili kuwa bora zaidi.
Kwa tulianza tukatengeneza modo ya kwanza ambayo sasa tulikuwa kipindi hicho ilikuwa ni kubwa kidogo tofauti na ambazo zipo sasa hivi. Tukaitengeneza ile, tukatengeneza kamkutano kidogo na walimu, tulishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, wakatoa mawazo yao, wakawa wameipenda, wakatupa na baadhi ya comments, ndio tukaendelea kuzifanyia kazi. Kwa mpaka leo hii ni bidhaa ambayo kwa kweli ni msaada mkubwa hasa kwa walimu na kwa wanafunzi.
Kupitia vifaa hivi, mtoto ana uwezo wa kufanya majaribio yake tofauti tofauti akiwa nyumbani, akiwa darasani, kawaida na sio maabara, au akiwa sehemu yoyote ile. Kwa maana nyingine, tunaweza kusema ni maabara inayobebeka. Aidha, wabunifu hawa wanatumia teknolojia ya kuchapisha ya 3D ambayo inaweza kuchapisha kifaa chochote kama kilivyo. Yaani kama ni nyenzo ya chuma au plastiki itatoka hivyo hivyo.
Katika ubunifu wetu huu tunapotengeneza hizi kits tunatumia teknolojia ya 3D printing pamoja na printed circuit boards pamoja na tunasema ni CNC au engraving pia. Kwa ni miongoni mwa teknolojia ambazo ni latest. Kwa sasa hivi tumetengeneza aina tofauti 8 za kits. Kwa maana tukisema kit inaweza ikawa ni neno kidogo geni katika mazingira yetu ya kila siku. Lakini kit kwa mfano rahisi ni ile tunasema kama mathematical set. Ile ni set kwa ajili ya hesabati peke yake. Lakini tunavyosema kit ya science, kwa sisi tumeipa jina la MITz Kit. Ni package ambayo inakuwa imewekewa vifaa au tuseme visaidizi ambavyo vitamsaidia mtoto kuweza kufanya majaribio mbalimbali ya sayansi. Sasa hizi ziko za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa sasa hivi tuna kit kwa ajili ya shule ya msingi ambayo ina majaribio zaidi ya 10, mtoto anaweza akafanya mle, na kama mwalimu akiitumia anaweza akatumia hata naye mwenyewe kufanya majaribio yake mengine. Lakini pia tuna kit kwa ajili ya O level kwa maana ya form 1 mpaka form 4. Hizi ziko aina 7. Kwa hiyo ipo ya form 1, zipo za form 2, zipo za form 3 na form 4. Kwa hiyo ni majaribio tofauti tofauti mtoto anaweza kufanya. Na kwa sasa hivi tumeanza na somo la physics ambalo kidogo ndo tumeona limekuwa ni changamoto kubwa. Watoto wengi wanakimbia masomo ya sayansi kwa sababu yake. Kwa hiyo kupitia hii kit, maana yake sasa hivi hatuhitaji mtoto asubiri muda wa kwenda maabara kama jengo kwa ajili ya kufanya majaribio.
Tofauti na kutengeneza vifaa hivi vya maabara, wanatoa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi mashuleni, vile vile katika ofisi zao zilizopo SIDO mkoa wa Mwanza, ambapo hufanyika programu za mafunzo kwa vitendo kila Jumamosi.
In this program, I feel happy because they teach us how to use computer and so many things. And in this program, I have learned how to make an animation and to know the parts of the computer and so many.
I enjoy MITz Kits because it makes me to feel like I'm making a cartoon, and it also improves my skills in science.
Hii programu kwanza kwa maono itawasaidia sana, lakini mpaka sasa hivi kama watoto walikuwa wanajifunza kuhusiana na umeme, wanajifunza kuhusiana, wanaona matenki nyumbani, lakini jinsi ambavyo vitu hivi mashine hivi vidogo vidogo vinavyofanya kazi walikuwa hawavijui. Lakini ukiangalia ni kwamba mtoto alikuwa anasoma kwenye daftari, lakini hajui kabisa kabisa, hajui jinsi ambavyo kinafanya kazi katika uhalisia. Mfano mdogo tu ni kama tochi. Mtoto hajui kabisa ile anachokisoma kwenye madaftari ndio ile tochi inayoonekana anayoitumia nyumbani. Sasa hichi kitu kimewasaidia watoto kugundua kwamba kumbe kwamba tunachofundishwa hapa ndicho hiki hapa. Kwa hiyo inakuwa kama ni elimu ambayo inamfungua mtu au mtoto kwa namna kubwa sana, kwa sababu haipo katika utaratibu wetu wa kiserikali, ndio maana watu wengi tunashindwa kuipokea, lakini ina impact kubwa mno kwenye elimu ya mtoto kiujumla.
Kupitia programu za Jumamosi, watoto wameweza kujifunza na kubuni baadhi ya vifaa vya umeme kama tochi, roboti, mashine ya kupitisha na kukagua mizigo, uwanja wa ndege na gari linaloweza kuendeshwa kwa kutumia rimoti, na linapohisi kuna kitu mbele hugeuza na kutafuta upande mwingine, kwani limewekwa kifaa chenye uwezo wa kuhisi. Hata hivyo, ubunifu huu umeweza kuwapa mafanikio mbalimbali ikiwemo kuwakilisha taifa la Tanzania katika nchi za nje.
Tunamshukuru sana Mungu, lakini vile vile tunaishukuru serikali yetu kwa support ambayo tunaipata kutoka kwao. Kwa sababu nakumbuka hiyo tu mwaka 2018 mmoja wa mwakilishi wetu Mr. Kelvin, wazo letu kipindi hicho likiwa bado halijawa kubwa kama lilivyo leo, tuliweza kushinda tukaenda Senegal kwa ajili ya kuwakilisha wabunifu ambao wanafanya vizuri katika elimu, na tukawa na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa taasisi au taasisi ambazo zinatambulika katika masuala ya elimu kwa Afrika. Lakini mbali na hilo, tunashukuru COSTECH wanaweza kututambua. Tumeweza kupata funds kutoka COSTECH. Nilizungumza mwanzoni, tulikuwa na kiti ya kwanza ilikuwa ni kubwa, lakini wao ndo waliweza kutupatia fund ambayo ilitufanya tukaweza kuweza kutengeneza improvement na tukatengeneza kits nyingi kwa mara ya kwanza, kits 600, tukaweza kufanya vile vile piloting kwenye shule zaidi ya 10. Lakini vile vile mbali na hapo, tunatambulika, tuko recognized na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia ni washindi wa mashindano ya kisayansi Makisatu ambayo yanaandaliwa na Wizara ya Elimu. Lakini mbali na hapo pia tunafanya kazi Na TAMISEMI ambao nao wanatutambua. Hata juzi tulivyokuwa Bukoba hapo, waziri mkuu akapata nafasi ya kuona product yetu, aka appreciate na akatoa baadhi ya maagizo nini kifanyike.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Wabunifu hao wanapitia changamoto mbalimbali katika kutangaza bidhaa zao, ikiwemo wazazi kushindwa kukubaliana na wanachokifanya, kwani hudhani majukumu hayo ni ya walimu na sio ya mzazi. Vile vile, walimu wakuu na viongozi wengine wenye mamlaka shuleni imekuwa changamoto kwao kuonana nao kwa ajili ya kuwaeleza wanachokifanya. Mara nyingi wanafunzi na walimu wamekuwa wakifurahia wanachokifanya, lakini wanakosa msaada wa moja kwa moja kutoka kwa viongozi wakuu wa shule.